Walia fiha maaribu ukhra, lakini nina kazi nayo nyingine hii fimbo. Sasa hayo maaribu ukhra hayo ama shekhe ndio wanayo kwa wingi, lakini yatakwisha kwa maelekezo, yatakwisha kwa miongozo, kwa sababu pamoja na yote hayo kila kitu kinakwenda kwa utaratibu wake maalum. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa muundo wake namna ulivyo, ni chombo kilichopewa hadhi na heshima na mamlaka makubwa na nchi hii ya kuratibu, kusimamia na kuongoza mambo yote ya Waislamu na Uislamu nchini, na ni chombo ambacho kimejikita katika maeneo yote toka kilivyoundwa. Utaratibu wake na mifumo yake iko sawa, lakini tuendelee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuletea Mufti Daktari Abubakar bin Zuberi bin Ali, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amlinde. Ni mufti wa viwango. Alivyokuja amekuja na msemo huu, jitambue, badilika, acha mazoea. Msemo ambao shekhe wetu wa mkoa ameupokea na akaufanyia utafiti na uchunguzi, akaona anaimba peke yake na anaitikia peke yake. Kwa hivyo akaamua kuunda kamati hii maalum ili mufti akisema jitambue, sisi tuitikie. Na kuitikia kwetu maana yake tunaitikia kwa matendo yetu. Na ndio maana jumuiya za kina mama zimeimarishwa, na hilo mufti ameliona kwamba katika kwa uhai wa jamii vitu viwili vinaleta ushawishi na kukifanya kitu kiweze kuimarika na kionekane katika muonekano unaotakiwa: wanawake na vijana. Rasilimali hizi hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitumia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia rasilimali wanawake, ametumia rasilimali vijana, na akaweza kufanikiwa katika mipango na uratibu wa majambo yake mpaka ikafikia mahala leo dunia inamtambua Muhammad ni nani, lakini kwa kutumia jumuiya hizo mbili. Na ndio maana Mheshimiwa Mufti akaona hapana, apite njia zile zile kwa uhai wa baraza, kwa ustawi mzuri wa nchi yetu. Ni lazima kina mama na vijana watumiwe ili kuweza kuijenga jamii ya Kitanzania katika utaratibu na mifumo aipendayo Allah na kuidhiria. Walillahi alhamdu, bosi naye anaingia.